Jumuiya ya Serikali za Mitaa Mkoa wa Mara ALAT imepongeza usimamizi wa ujenzi wa shule wasichana wilayani Rorya mkoani Mara. Daniel Komote ni mwenyekiti wa ALAT mkoa wa Mara, anasema kuwa kamati baada ya kufanya ziara katika shule hiyo imeridhishwa na usimamizi wa fedha zilizotolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi.
Mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza sana kwenye hii shule, Mheshimiwa diwani wa eneo husika na ile kamati ya usimamizi. Kiukweli ALAT tumejiridhisha kwa namna kazi ilivyofanyika hapa. Tumezunguka kwenye mkoa huu wa Mara ambako fedha zimeenda kama hizi milioni 470. Tumeona kazi iliyofanyika ni tofauti kwa kweli na hapa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kwa niaba ya ujumbe wenzangu kuwapongezeni sana. Kwa kweli kuwapongeza. Kama walivyosema wenzangu, mshikamano wenu mliokuwa nao tangu mwanzo, endeleeni kushikamana. Maana yake haviwezi kufanyika vitu vizuri kama hivyo bila kuwepo na mshikamano. Mkurugenzi, mwalimu mkuu, tunawapongeza. Na mkurugenzi, endelea kutumia timu yako ambayo umeitumia hapa. Na hawa wajumbe wa kamati endelea kuwashirikisha hata kwenye ujenzi huu wa majengo haya ya wananchi. Naona mzee mmoja amesema yeye ni mzee wa duniani hapa ni yeye mwenyewe Na mimi nimempongeza sana.
Peke yake.
Lakini pili, maana yake ni kwamba kama ambavyo wameshauri zile venti kama hizo, lakini hilo wameshalisemea. Kuna ushauri tumeutoa, nafikiri huo mtaufanyia kazi. Lakini nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anawajali sana Watanzania kwa sekta ya afya, kwa sekta ya elimu. Tumejionea, tunamwambia milioni 470 zake alizoleta hapa hakika zinaonekana na sisi tumeridhika. Ni kweli vifaa vimepanda bei na huku ni mbali na Tanzania. Unajua huku ni mpakani mwa Kenya, manake simenti inayojenga hapa inatoka Dar es Salaam. Tofauti na yule anayejengea pale pale Dar es Salaam. Kwa hiyo kimsingi lazima bei itakuwa iko juu. Kwa hiyo nitumie nafasi pia kuwashukuru wananchi wa hapa namna ambavyo mmewapa hao ushirikiano.
Jumuiya hiyo pia imeunga mkono nguvu za wananchi katika ujenzi wa hostel kwa ajili ya wasichana.
Fedha zilizokuja hapa milioni 470 tumeona tayari shule hii imeshasajiliwa. Lakini pia tumefika hapa kwa ajili ya kuangalia nguvu za wananchi kwa namna ambavyo wameona ni vema sasa waanzishe ujenzi wa bweni kwa ajili ya watoto wa kike. Na kimsingi tumeona, tumepata taarifa, na sisi kama ALAT mkoa kwa pamoja tumeamua kumshika mkono mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, lakini pia na wananchi wake na hii shule shilingi 500,000 ili waweze kuongezea katika sehemu hii kuhakikisha kwamba ujenzi huu unaendelea na watoto wetu waweze kupata sehemu salama kwa ajili ya kupumzika, kwa maana ya kulala, ili siku moja waweze kusoma vizuri na waweze kufanikiwa.
Vile vile jumuiya hiyo inatoa maagizo kwa baadhi ya idara ili kuweza kutatua changamoto zinazoikabili shule hiyo.
Kesho tutakuwa tunahitimisha kwenye mkutano wetu mkuu. Tunaomba meneja wa TANESCO wa wilaya awepo kwenye kikao hicho, lakini pia tunaomba meneja wa maji wa RUWASA awepo kwenye kikao chetu, meneja wa TARURA awepo kwenye kikao chetu, na watakapokuja watuambie, waje na taarifa zao, watuambie ni namna gani watafanya maji yafike hapa, lakini pia wana mpango gani na umeme kufika hapa. Lakini hata huyu wa barabara TARURA atuambie ana mpango gani barabara sasa kuja hapa.
Wajumbe wa ALAT nao wanatoa maoni yao juu ya ujenzi wa shule hiyo.
Ada zao. Nilijua kwamba huu msingi ni nguvu za serikali, kumbe ni nguvu za wananchi. Ni mwenyekiti, nikupongeze sana.
Asante sana.
Nikupongeze sana kwa kazi nzuri. Mimi nilikuwa napenda kusema kwa ushauri mwenyekiti, mimi nasema kwamba tuiombe serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu walete umeme na maji, kwa sababu tumeona wanafunzi wako darasani, kwa shule imeshaanza, na wanafunzi wakiendelea kukaa bila maji, bila umeme, kwa mazingira yaliyoko hapa sio mazingira salama. Kwa hiyo nikuombe kama mwenyekiti wetu wa ALAT, hii taarifa uipeleke mkoani ili mkoa uangalie kwa namna pekee kuleta umeme na maji katika sehemu hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru sana wananchi pamoja na uongozi wote wa wilaya ya Rorya kwa namna ambavyo wameweza kusimamia fedha hizi ambazo ni milioni 70 kutoka kwa milioni 470 kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli niseme tu kwamba nawashukuru, kazi wameifanya vizuri, kwa sababu ukiangalia majengo haya Mheshimiwa Mwenyekiti, ambayo ni kuna madarasa 8, lakini tumeona kwamba kuna maabara 3 ziko pale, lakini tumeona pia kuna maktaba iko pale.
Na ukiangalia kwa kweli utekelezaji ni almost 100%, kwa sababu ni kama 90 na kitu hivyo ukiangalia. Pungua sana labda itakuwa 88 kwenye 89. Kwa hiyo kazi waliofanya sio kazi ndogo, ni kazi kubwa. Fedha hizi Mheshimiwa Mwenyekiti zimetolewa katika maeneo mengi, lakini tumeona kwamba hazikuweza kufanya jinsi ambavyo walivyofanya. Wanasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kazi waliofanya ni nzuri, na mimi nilikuwa naomba ya kwamba muendelee kushikamana hivyo hivyo. Tunaamini ya kwamba baada ya kukamilika kwa shule hii na ambayo ni maalum kwa ajili ya wasichana, itapunguza kero nyingi hususan katika watoto wetu wa kike ambao mara kwa mara wamekuwa wakiingia katika majaribu na pengine kukatiza masomo yao.
Zizingatiwe zile taratibu zile za kihandisi tangu ujenzi unapoanza kwenye msingi mpaka kwenye upauaji. Kwa hiyo unakuta miradi mingi sana inakuwa inaonekana haina ule ubora ambao unatakiwa. Kwa hiyo nilikuwa ninashauri kwamba ni ujenzi wa hili bweni washirikishe wahandisi au kama ni matechnician wa ujenzi kuanzia kwenye level ya msingi mpaka kwenda hatua ya mwisho ili miradi.
Wa miradi inaonyesha hata kwa macho na tumetembelea tumeona. Lakini kwenye taarifa yao Mheshimiwa Mwenyekiti, ndio nakuja tu kwenda kutaka kujua kuna changamoto ambayo mimi sijaielewa. Kwenye changamoto hapa hawajatufanulia vizuri. Haya mapungufu yaliyofanya mpaka upungufu ukapatikana, mwanzoni walikuwa wananunua mawe kiasi gani?
Madini yalipanda. Kwa mfano mawe tulikuwa tunanunua 80,000 lakini yakaja mpaka 90. Alafu mchanga tulianza na 60,000 lakini ukaja ukapanda kwa kasi kwa kiasi cha shilingi 80,000. Kokoto tulikuwa tunanunua kwa shilingi 250,000 lakini ikaja mpaka 320,000 na mpaka sasa hivi ni 350,000. Na simenti tulianza na shilingi 20,000 ikaja 23,000. Kwa hiyo sasa hivi tunavyoongea simenti ni 25,000. Hapa tulipo ni sehemu ya bweni ambapo nguvu binafsi, jitihada za halmashauri tukishirikiana na shule tumefanikiwa kuchimba msingi ambapo tuna material kama mawe haya hapa na mengine yako pale na mchanga kidogo, kwa jitihada ya harambee, michango mbalimbali ambayo halmashauri imeweza kufanikisha. Kwa hiyo ombi langu kwako, tunaomba mchango wako kutusaidia angalau tufanikishe ili kuokoa watoto wetu wa kike kwa mazingira magumu ambayo wanayapitia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rorya, Abdul Mtaka, anapongeza wajumbe kufanya ziara ya ukaguzi wa miradi.
Kwanza nashukuru sana kwa ujio wenu kufanya ziara kwenye shule, lakini shukrani zangu kwa maana ya kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha ambazo zimewezesha kujenga hii shule, lakini pia kwa juhudi za Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa diwani wa eneo hili pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri yetu kwa usimamizi mzuri mpaka mradi umefikia hatua hii. Lakini kipekee nishukuru mwenyekiti wa ALAT mkoa pamoja na wajumbe kwa kuja kutembelea kwenye eneo hili. Haikuwa kwenye ratiba, lakini niliomba tu kwa ridhaa yenu, mkipendezwa na mmependezwa, nashukuru mmekuja mmeona kwenye huu mradi ambao tunakusudia kujenga bweni la wasichana, na zilizotumika hapa kama ambavyo imeelezwa ni nguvu za wananchi wenyewe, na wamejitahidi kuchimba msingi pamoja na material ambazo zimeletwa hapa ya mawe. Lakini kama halmashauri pia tulifanya jitihada za kufanya harambee tarehe 26, tulifanikiwa kukusanya kiasi kama milioni 15, na kwa hichi kiasi ambacho umekitoa tunakushukuru sana kwa maana ya ALAT mkoa, na naahidi kama mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Rorya nitashauriana na waheshimiwa madiwani kwenye vikao vyetu kuangalia namna gani pia tunavyoweza kusaidia kuunga mkono zaidi ili kuwezesha mradi ukamilike na watoto wa kike kwenye hii shule wapate bweni.
Ezra Masana anatoa shukrani kwa serikali pamoja na wananchi ambao wanashiriki nguvu kazi, ambapo pia changamoto zinabainishwa.
Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia aliweza kutoa milioni 600, lakini tukawa tumepokea milioni 470. Katika kazi mlioiona ya majengo yaliyojengwa, tunamshukuru sana katika mkono wake na mheshimiwa mbunge wetu pamoja na ofisi ya wilaya kwa ujumla, mkurugenzi na mkuu wa wilaya. Pia ni kushukuru kwa kufanya ziara ya leo kufika hapa ALAT mkoa, kufika katika eneo hili. Ni washukuru sana katika jitihada hizo mlizoona na mmesafiri mmeona, na hapa tuna mapungufu mengi. Kwanza tuna pungufu la swala la kulaza watoto. Ni shule ambayo tumeamua kiwilaya kwamba iwe ni shule ya wasichana wenye vipaji waweze kusoma hapa, na baada ya hapo tumekaa tukaona kwamba ni vyema tusisubiri serikali, ni vyema tuanze nguvu kazi za wananchi.
Jitihada zao.
Nilijua kwamba huu msingi ni nguvu za serikali, kumbe ni nguvu za wananchi. Ni mwenyekiti, nikupongeze sana.
Asante sana.
Nikupongeze sana kwa kazi nzuri. Mimi nilikuwa napenda kusema kwa ushauri mwenyekiti, mimi nasema kwamba tuiombe serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu walete umeme na maji, kwa sababu tumeona wanafunzi wako darasani, kwa shule imeshaanza, na wanafunzi wakiendelea kukaa bila maji, bila umeme, kwa mazingira yaliyoko hapa sio mazingira salama. Kwa ni kuombe kama mwenyekiti wetu wa ALAT, hii taarifa uipeleke mkoani ili mkoa uangalie kwa namna pekee kuleta umeme na maji katika sehemu hii.
Habari hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Leaders School ni moja kati ya shule zinazofanya vizuri kitaaluma. Shule inapatikana kata ya Raranya, wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ewe mzazi, mlete mwanao apate elimu bora. Pia mwanao atajengewa msingi bora wa kumjua Mwenyezi Mungu kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba. Kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba za simu 0759 12 26 49 au 0784 27 82 90 au 0676 47 82 90. Wote mnakaribishwa.